Karibu tena siku nyingine. Somo la leo linasema adhabu ya uasi, linapatikana katika Mwanzo 3. Adamu na mke wake walishindwa mtihani au jaribu, wakafanya dhambi. Hata sisi leo tunajaribiwa kila siku na kuingia dhambini au kushinda. Inatupasa tumwombe Mungu kila siku ili atusaidie kushinda, na pale tunapokosea tumwombe msamaha na kwa toba ya kweli tufanye masahihisho. Imetupasa tujifunze kuwa na tabia yake Mungu. Adui Ibilisi anakuja na majaribu mbalimbali mbali, kwa kusikia, kutenda, kunena na kuwaza. Yaweza kuwa ni kiburi, tamaa mbaya, kukata tamaa, unafiki, chuki, wivu, kuwa mtu wa dunia anayependa anasa, au kuwa kafiri asemaye hakuna Mungu. Je, Mungu alikuwa dhalimu kwa Adamu na Hawa? La hasha. Alikuwa amewapa uchaguzi kufuata sheria ili waishi kwa amani na raha au uasi na kuishi kwa huzuni. Je, waweza kujadili na wazazi wako nchi isiyo na sheria ina shida gani? Je, usipotii sheria za asili itakuwaje? Mungu aliwapa mavazi ya mwanakondoo badala ya majani yaliyokuwa yameficha utupu wao nusu nusu. Pengine hii ilikuwa ni kafara ya kwanza ili wavikwe vazi la haki ya Mungu. Pia hii inaonyesha kwamba si vizuri kuvaa nusu nusu bila adabu, kwani Mungu alitupatia nguo zitufunike vizuri, kusitiri aibu, baridi na joto. Sidanganyike kuvaa nguo nusunusu kama zile za majani ya mkuyu eti zipo kwenye fasheni. Mungu angetaka tuvae vile, asingewatengenezea Adamu na Hawa nguo za heshima za kuficha utupu wao. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote. Kwa tumbo lako utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Nami nitaweka uadui kati yako na mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, watoto wako na watoto wake. Uzao wa mwanamke unamponda kichwa nyoka, na nyoka atakiponda kisigino cha uzao wa mwanamke. Nyoka toka siku hiyo akawa adui ya binadamu. Tukimwona tunamuua, akituwahi anatuuma. Pia hutambaa kwa tumbo na wala hatembei. Mungu kuweka uadui kati yetu na shetani ni jambo jema, kwani ni ahadi ya pekee na neema kubwa. La sivyo tungemwona shetani ni rafiki na angetuangusha vibaya sana. Kisha Bwana Mungu akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Mahusiano kati ya mke na mume pia yakaanza kuwa magumu. Basi wanaume ambao hawapendi wake zao na wana utawala waliopewa na Muumba wakaanza kuwatesa na kuwanyanyasa wake zao, watoto wao na wote walio chini ya mamlaka yao kama wanyama. Kuzaa haikupasa kuwe ni kwa uchungu, lakini wakina mama wengine wakikusimulia maumivu yao utashangaa. Hata wengi wamepasuliwa, wamepasuka au wamekufa wakati wa kujifungua. Mama mmoja alisema mtu akiwa mjamzito katika kabila lao, wao husema mguu mmoja upo duniani na mwingine kaburini. Hii yote ni adhabu yetu binadamu kwa kutotii maagizo ya Mungu wetu aliye hai. Wengi wamesema wakina hao wametuingiza kwenye shida, ila hata leo ule uchaguzi waliokuwa nao tumepewa pia. Je, tunamchagua Mungu au njia zake, au tunamchagua shetani? Je, tunamtilia Mungu mashaka na kujifanyia tunachokitaka? Mungu akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako.
Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula, hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa. Kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Hekima zipo za aina mbili, hekima ya mwanadamu na hekima ya Mungu. Hekima ya Mungu haina majuto kabisa, nayo tunaipata kwenye neno lake. Tunaweza tusiione kwa mtazamo wa juu juu na kisha baadaye tukafanya makosa makubwa na kujutia matokeo. Mfano, hekima ya binadamu inasema mwanadamu aliibuka na hivyo tabia njema si muhimu, kwani sisi hatuna thamani, ni kama nyani tu. Au mtu asipotaka kujifungua mtoto anapokuwa na mimba, basi aitoe hiyo mimba. Mfano, napoishi asilimia 25 ya mimba hutolewa, na hiyo ni kama watoto milioni 1 kila mwaka. Lakini mtoto huyu angeishi, hatima yake ingeweza kuwa msaada kwa mzazi au taifa, kwani Mungu alikuwa ameshawekeza kwa huyu, naye akauawa. Mungu ndiye muumbaji, hakuna anayepaswa kuharibu kile ambacho yeye amekiumba, isipokuwa kama kinaleta madhara kwenye uhai, kama vile mbu au mchwa. Hekima itokayo juu inatusaidia kwenye maisha kuliko hekima yoyote katika kutatua matatizo yetu na ya wengine pia. Na hili tumeliona kwa Danieli, Yusufu na wengine. Hekima hii pia imejaa rehema, huruma na matunda mema na kutowatendea wengine hiana. Hekima ya pili ni ile ya adui, hekima ambayo shetani anatupa, nayo ni ya mwanadamu. Hii kila mwanadamu amejitwalia na kuitumia wakati fulani na kisha hutenda dhambi. Hii hekima ndiyo hawa wanadamu waliitumia katika kupembua mambo walioambiwa na Mungu na hivyo kujiletea hasara kwao na uzao wao wote mpaka na leo. Mtu yeyote aliyekosa hekima tunashauriwa amwendee Bwana naye atatupatia. Hekima ya adui ni gari lisilo na breki linalotuletea huzuni kubwa mara nyingi. Samsoni ni mfano mmojawapo. Japo alikuwa na Roho wa Mungu, ila hakuwa na hekima ya kulifuata. Mungu atusaidie daima kuifuata hekima ya Mungu na kuiishi. Lo, ilikuwa siku ya huzuni kubwa kupita zote duniani. Nafikiri walitishika na kutetemeka kwa hofu. Dhambi inaleta hofu kubwa. Baada ya kufanya kazi kwa furaha na kwa urahisi, ikawa ni kufanya kazi kwa nguvu na huzuni, na mara zingine bila hata mavuno yoyote, kwa ajili ya ukame au shida zingine za dhambi. Nafikiri walipoanza kuona majani yanakuwa ya njano, yanakufa na kuanguka, walilia machozi. Waliona wanyama wakifukuzana na kulana. Sote tumeshawahi kukanyaga miiba na tunajua maumivu yake. Dhambi ilileta huzuni mbinguni na sasa ilileta huzuni duniani. Mungu naye alikuwa na huzuni kuu. Giza la dhambi lilikuwa limeingia, usiku ulikuwa unaingia na walijiuliza waende wapi. Malaika pia walikuwa na huzuni, maana mbinguni huko kulishakuwa na shida ya dhambi na sasa ilikuwa imeingia duniani. Hata wanyama pengine walihisi hofu na huzuni hii walipoona Adamu na Hawa wakilia kwa huzuni. Walifukuzwa kwenye bustani ya Eden na makerubi waliwekwa kulinda bustani hii kwa upanga wa moto uliogeuka huku na huko, kuilinda njia ya mti wa uzima. Mungu aliwapenda na kuwaonea huruma, hakutaka wale tena tunda la mti wa uzima wakaishi milele, bali kwa huzuni kuu waligeuka waiangalie tena maskani yao walioifurahia, bustani iliyowekewa wigo na geti lilifungwa. Dhambi na gharama kuu isiyo na kifani.
Adamu aliishi miaka 930 akafa. Pengine alitembea na kuonyesha uzao wake bustani ambayo alifukuzwa. Akawasihi wamtii Mungu, akiwaelezea raha waliokuwa nayo kabla ya dhambi. Hata hivyo, watu wengi hawajifunzi kutokana na uzoefu wa wengine. Wanapenda wapate adhabu zao wenyewe, hivyo hufanya majaribio yanayoleta huzuni sana. Inasemekana kuwa bustani hii ya Eden ilikaa miaka mingi pale Iraki. Inawezekana kwamba Mungu aliichukua kabla ya gharika ambayo ilikuwa mwaka 2348 hivi kabla ya Kristo, ukijumlisha miaka ya vizazi vya Adamu. Unaweza kujiuliza leo, hivi hawa binadamu walianzaje kula tunda lililokatazwa hadi kufikia kuua wengine? Sheria za Mungu zinashikamana, zote ni kitu kimoja, kama bilauri ikivunjika kipande chake, basi zote zimevunjwa. Hakika kuielezea dhambi ni kuitolea udhuru. Dhambi haina sababu ya kutokea na haina maelezo. Ni fumbo la ajabu kwamba lilitendwa, hasa ukifikiria kwamba Mungu ana upendo wote kwetu. Si Kaini pekee aliyemuua Abeli, Lameki pia alimuua kijana. Maelezo ya mauaji hayo hayajafichuliwa, lakini yalihesabiwa kuwa yanafaa kuadhibiwa mara 10 zaidi ya Kaini alivyostahili adhabu. Kwa hiyo tunaona hapa vizazi vinavyofuata vya binadamu vikiendelea kuwa vibaya zaidi. Siku hizi makombora mazito yanaua watu mamilioni kwa muda mfupi. Hakika tunakaribia nyumbani. Mungu akiwaeleza mpango wa wokovu na jinsi bustani ya Eden au paradiso itakavyorudishwa tena kupitia kifo cha mwana wake. Tujifunze kumwamini Yesu na kumtii ili tuweze kuwa katika paradiso mpya. Mama aliye na miaka 90 aitwaye Gloria kwenye darasa langu la Biblia alinishauri na wanangu wa Afrika, hakika tumepata shida nyingi, kuanzia utumwa, ukoloni, ukoloni mamboleo na kisha kubaguliwa, kudharauliwa na kunyanyaswa kati ya mataifa ya dunia, na kama hatutakuwepo mbinguni basi itakuwa sikitiko na ujinga mkubwa, maana tutakuwa hapa duniani tumekosa na kule mbinguni tumekosa. Nimekaa na kujaribu kuyacheua maneno yake kwa makini. Baba au akiwa hayupo, mama anapaswa kuongoza ibada, akichagua sehemu ya maandiko yenye kupendeza na kueleweka kwa urahisi. Huduma inapaswa kuwa fupi, wakati sura ndefu inasomwa na maombi ya muda mrefu yatakayotolewa. Huduma hufanywa kuwa ya kuchosha, kuboa, na katika kumalizika kwake hisia za kushusha pumzi ya afueni husikika. Mungu huaibishwa na kukosewa heshima wakati saa ya ibada inapofanywa kuwa kavukavu na ya kuwakasirisha au kuwasumbua watu mioyoni. Wanafamilia wanapopata taabu katika ibada inakuwa jambo baya. Inapokuwa kama shughuli nzito sana, ikapungukiwa na shauku kiasi kwamba hata watoto wanaiogopa kwa kuifikiria kabla hata hawajaitwa kuja kushiriki. Ushawishi wa mama anayeomba na kumcha Mungu atadumu milele. Anaweza kufa, lakini kazi yake itadumu. Maswali ya siku ya leo: Adamu na Hawa na nyoka walipata adhabu gani? Kwa nini Mungu aliwafukuza bustanini? Nani alilinda bustani? Kwa nini dhambi inaleta huzuni? Kwa nini watu hawasikii wakiambiwa wasirudie jambo fulani baya? Mungu akubariki sana mtoto na kijana wa Yesu. Mpaka wakati mwingine, mimi msomaji wako Daniel Mgogo.